Pole na safari, lakini pia hongera kwa mchezo ambao mmeshinda kule Ndola.
Asante, asante. Nataka nini sasa?
Sisi tunataka kujua utofauti wa ulichokiona kwenye hii mechi iliyochezwa, kwa sababu tumeona wanaocheza ligi ya ndani ni wengi sana kwenye kikosi kile cha kwanza. Uligundua kitu gani katika kuikabili Zambia?
Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tumefika nyumbani salama, sio? Nichukue nafasi hii kwanza kwa kuwashukuru, kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia, amekuwa ni chachu ya kupata mafanikio. Nimshukuru waziri wenye zamana ya michezo, nimshukuru katibu mkuu, nimshukuru naibu waziri, niwashukuru TFF, wamekuwa sosi ya kuweza kupata mafanikio kwa njia moja ama nyingine. So, lakini all in all, niwashukuru wachezaji. Ilikuwa ni moja ya mechi ngumu ambayo tumeenda kuwa face Zambia kwao. Of course tulikuwa na strategy, tulitaka kushinda, kuhakikisha tunashinda mapema katika mchezo wa juzi. Sio rahisi, lakini nafikiri tumeshinda. Kwa hivyo tumepiga hatua kiasi fulani. Nafikiri ni mwanzo mzuri kwenye qualify World Cup.
Mwalimu, tumeona Clement Mzize ukimtumia kwenye nafasi mbili tofauti, akitokea pembeni, lakini pia baadaye akarudi kwenye namba yake ile pale mbele. Lakini pia kitu cha ajabu pia tumeona amevaa jezi ya Mbwana Samatta. Ni kitu gani ambacho ulikiona kwa Clement Mzize mpaka akacheza nafasi mbili tofauti?
Of course ni mchezaji mzuri, sio? Of course ni mchezaji mzuri na ameonyesha kile ambacho anacho, sio? Ni swala la nafasi. Kwa hivyo anaweza kucheza kwenye flanks, ameweza kucheza katikati na amefanya kazi kubwa kwa dakika zote ambazo amecheza. Kwa hivyo ni kitu kizuri kwake, lakini kitu kizuri kwa taifa kuona kwamba tuna wachezaji wa aina ile ambao wanaweza maybe wakavaa viatu vya Mbwana Samatta. Kwa hivyo mimi nafikiri tumpongeze kwa kile ambacho akifanya. Baadaye nafikiri inawezekana akawa mchezaji mzuri.
Zambia ni timu moja, timu kubwa sana ambayo ni mara chache sana Tanzania sisi kuondoka na matokeo kama hayo. Pengine imekujenga kiasi gani katika kuelekea kufuzu michuano hii?
Mimi nafikiri tulikuwa na strategies ya kwenda kucheza na Zambia, sio? Of course ilikuwa ni timu ni mechi ngumu kwa sababu walikuwa wanatoka kwenye mechi fitness ambayo walicheza kule Morocco kule, wamekuja tukajua itakuwa ni mechi ngumu, lakini nafikiri tulijiandaa kuhakikisha kwamba tunaenda kwa force. Kucheza na Zambia kwenye uwanja wao sio kitu cha rahisi, sio? Lakini kwanza niwashukuru wachezaji waliweza kupambana, waliweza kucheza kwa maelekezo. Nafikiri ni kitu kizuri kuhakikisha kwamba tunaweza na inaonyesha kwamba kwa vijana ambao tulikuwa nao, kama tukiwa pamoja tunaweza kupambana na mtu yoyote.
Matokeo haya sasa unawaambia nini Watanzania?
Kwanza niwashukuru wametusapoti kwa kiasi kubwa. Kuna wale ambao waliweza kusafiri wakaja kule, walitupa nguvu kiasi fulani, na niwaombe waendelee kutusapoti, sio? Bado huu ni mwanzo, bado kuna safari ndefu, sio? Lakini naamini kwamba hawa vijana tuliokuwa nao tukiwasupport, tukiwapa moyo, tunaweza kufika yale malengo yetu ambayo tunataka kufika kama nchi.